Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tetesi za usajili, ambapo kwa upande mwingine siku ya leo tutakwenda kuwatazama wachezaji watano ambao wameweza kuvigonganisha vilabu vya Kariakoo. Hapa tukienda kuiongelea Kurwa na Doto, yaani Simba Sports Club na Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine tutakwenda kuwatazama wachezaji wa kimataifa na wazawa ambao wameweza kuvigonganisha vilabu hivi kuelekea katika dirisha kubwa la usajili. Yaani kwa upande mwingine Simba Sports Club na Yanga Sports Club wameweza kuvutiwa na huduma za wachezaji hawa na kupelekea vilabu hivi kuweza kuwagombania wachezaji hawa watano bora barani Afrika. Kama kawaida, ifahamike Simba na Yanga wanajiandaa kushiriki michuano ya kimataifa, yaani klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ili kila mmoja afanye vizuri, basi anahitaji kuwa na squad yenye wachezaji wazuri, wachezaji ambao watakuwa besti na wataweza kufanya vizuri kunako michuano ya kimataifa. Sasa kwa upande mwingine Simba na Yanga zimeweza kugongana kuwagombania wachezaji watano, timu zote hizi zikiweza kuhitaji huduma za wachezaji hao. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza mzao ambaye ameweza kuvigonganisha vilabu vya Simba na Yanga ni George Mpole. George Mpole ni mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Geita Gold, ni mzawa kabisa katika nchi ya Tanzania. Mchezaji huyu ni hodari sana katika suala la kufunga. Kwa hiyo hodari wake huu umeweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga na Simba Sports Club kuhitaji huduma yake. Kwa mujibu wa George Mpole, amefuatwa na mawakala wa Yanga na mawakala wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa upande wake atakwenda kuangalia ni wapi kwenye maslahi zaidi ndipo atakapokwenda kusaini. Lakini ukiachana na mzawa huyu George Mpole ambaye klabu ya soka ya Simba na Yanga zinamhitaji, basi mchezaji wa kigeni ambaye ameweza kuvigonganisha vilabu vya Simba na Yanga ni Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki ni kiungo wa kimataifa kutoka katika nchi ya Burkina Faso ambaye anacheza katika klabu ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Stephane Aziz Ki tunaona amekuwa na mchango mkubwa sana kunako klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast na ameweza kuisaidia klabu hiyo kufanya vizuri kunako mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kwa upande mwingine Stephane Aziz Ki, klabu ya soka ya Simba inahitaji huduma ya mchezaji huyo ambaye atakwenda kurisi nafasi ya Larry Bwalya, huku Yanga Sports Club nao pia wakihitaji huduma ya Stephane Aziz Ki ambaye kwa upande mwingine atakwenda kurithi nafasi ya Faisal Salum maarufu kwa jina Fei Toto ambao Yanga wamepanga kumuuza mwishoni mwa msimu. Na mara baada ya Sadio Ntibazonkiza kuondoka, basi Yanga wanahitaji kupata replacement ya Stephane Aziz Ki. Lakini ukiachana na Stephane Aziz Ki ambaye ameweza kuvigonganisha vilabu vya Simba na Yanga, mchezaji mwingine ni Moses Phiri. Kuna taarifa zinadai kwamba Simba wamempa mkataba wa awali Moses Phiri, lakini kwa mujibu wa kamati ya usajili ya Yanga kupitia kwa Engineer Hersi Said ameweza kufanya mazungumzo na mchezaji huyu Moses Phiri ambaye pia wanaamini atakwenda kuwa mbadala wa Fiston Kalala Mayele ambaye pia Mayele kwa sasa safari yake ya kwenda katika klabu ya soka ya RS Berkane imeweza kuiva. Hii ni mara baada ya Berkane kumwekea hela nyingi bila kusahau posho na malipo mengi. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda mchezaji Mayele akaondoka, lakini ndio hivyo, Simba na Yanga zimeweza kugongana kuhitaji huduma ya mchezaji Moses Phiri. Lakini ukiachana na Moses Phiri, mchezaji mwingine ni Victorien Adebayor. Kuna taarifa zinadai mchezaji huyu amemalizana na RS Berkane ya nchini Morocco, lakini taarifa nyingine zinadai kwamba Simba imeweza kuulizia huduma ya kuipata saini ya Victorien Adebayor, huku Yanga Sports Club nao pia wakiulizia na kufanya mazungumzo na wakala wa Victorien Adebayor, ambapo kwa upande mwingine Yanga wanaamini Victorien Adebayor atakuwa ni muhimili na mstahimili mkubwa kunako klabu ya soka Yanga kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini ukiachana na Victorien Adebayor, mchezaji wa mwisho wa tano ambaye Yanga wameweza kufanya mazungumzo naye na Simba wameweza kufanya naye mazungumzo ni Frank Etouga Mbella. Frank Etouga Mbella huyu ni mshambuliaji kutoka katika nchi ya Kameruni ambaye anacheza soka la kulipwa katika klabu ya Asante Kotoko ya Ghana. Mchezaji huyu ndiye kinara katika orodha ya wafungaji katika ligi kuu ya nchini Ghana akiwa amefunga mabao 23 katika michezo 20 aliyocheza. Frank Etouga Mbella anahusishwa kusajiliwa Simba na Yanga Sports Club, nao pia wameweza kufanya mazungumzo na mshambuliaji huyu akiamini kwamba huenda Akawa moja ya washambuliaji bora kunako kikosi cha Yanga Sports Club. Bwana, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji watano ambao wameweza kuvigonganisha vilabu vya Simba na Yanga kunako tetesi za usajili, ukienda kuanzia George Mpole, Stephane Aziz Ki, Moses Phiri, Victor Adebayo na Frank Etoga Mbela. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako. Je, ni mchezaji gani anayestahili kucheza Simba na mchezaji gani anayestahili kucheza Yanga? Nenda eneo la comment ka comment kama ni mdau wa Yanga, je, Yanga wasajili wachezaji wapi? Na Simba kama ni mdau ka comment wasajili wachezaji wapi Simba. Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.